Challenge kubwa pale inapotokezea ni kwamba kijana au wanakuja kwenye kikundi, tunataka pesa, labda tunataka pesa kiasi fulani, lakini tuoneshe mpango wako kazi, hana. Tuoneshe kitu gani, yani kifupi wanakuwa hakuna ile elimu ya mwanzo. Kwa nyinyi tayari mmeshapata hii fursa na naamini mmeshajipanga, maanake hicho kikundi mmeshajipanga vizuri, mna business plan yenu. Utakapokwenda kusema mimi nataka mkopo wa kiasi fulani, tayari ushaweka budget yako kila items kwamba hii nitafanyia hiki. Kwa naamini na wakufunzi wetu wapo hapa kwa ajili ya kutusaidia.
Sasa leo kwa kuona hilo, tuliona ni busara pia nawe ukafahamu nini ambacho kinaendelea huku, ukapata kuwaona hawa vijana. Vijana elimu tayari wanayo, sasa pengine wanahitaji tu kidogo kupatiwa uwezeshaji. Kwa hiyo tunawakabidhi kwako wewe kwa maswala mengine.
Elimu utakayoisoma haitokuwa na maana kama hautoifanyia kazi. Kwa hiyo mkitoka hapa, natumai siku moja nitakuja kuona biashara kubwa, nitakuja kuona watu waliotoka hapa wakiwa wamekuwa watu wakubwa.
Hatukuweza kuyajua hata kwa nadharia. Kuanzia mafunzo ya ustadi wa jamii, uongozi, biashara za kijamii, usimamizi wa fedha, pamoja na kufanya kwa vitendo kabisa namna ya kutengeneza mbolea, FM, kitalu, dawa za asili za mimea pamoja na binadamu. Pia jinsi ya kupika tomato ketchup, achari ya embe, jamu, mtindi na jinsi ya kufanya sabuni na skrabu.